Refresh.
And on the other side tupo na Wakazi kwenye Refresh, straight up to the point. Wakazi ametuweka wazi na kuzungumzia kuhusiana na relationship kati yake yeye na marehemu Godzilla. At first ilifahamika kwamba you guys had sort of beef ambayo ilikuwa inaendelea. Tulikuwa tukiona mitandaoni mkirushiana maneno, especially on Twitter, mlikuwa mkienda back and forth, back and forth na vitu kama hizo. So we wanna know exactly tofauti ambayo mlikuwa nayo ilikuwa ni kikazi zaidi au it was more personal?
Man, rest in peace Zizi, man. Oh, this is hip hop. Hip hop ni competitive sport. Na mchezo ambao uko wa ushindani sana. Na freestyle battle, rap battles na hizo so called beef, ingawa sio really beef, sababu beef ni next level. Ni vitu ambavyo vipo, unaona, na ni part of ya mtu kuonyesha uwezo wako, skill yako na superiority yako over the other artist. So mi na Zilla, he was very outspoken na alikuwa very active kwenye Twitter, sasa Twitter na Instagram, the same with me. So mkiwa mnafanya vitu vinavyoendana au mnakaribiana uwezo, watu wanatengenezaga mazingira ya tension between you. Sasa mmoja anaweza akapanic alafu akaichukulia ile serious. Sasa mi na yeye tulikuwa tunaga matatizo kabisa, unaona, na actually tulikuwa friends because we share friends. Kuna kipindi alinichokoza kwenye Twitter hizi zikejeli, ambavyo aliingilia maneno ambayo yalikuwa tofauti, yani alikuwa not necessary afu akuelewa, akanipaka. Sasa mimi nilivyomjibu na kejeli back, akanipaka tena. So tukapelekana back and forth and then tukaitwa kwenye redio kwenda kushindana ku rap, mara yani ilikuwa mambo mengi, and then akarudi tena Twitter, unaona maneno. Sasa kuna vitu fulani personally alivyoongelea sikupenda, unaona, afu na watu wakasema, "Mbona mmeanza kuwa na maneno ya taarabu nyewe wakati wa hip hop artists get on the track and show us what you got?" So that's what I did. I did it, akanijibu, mimi nikajibu tena mara ya pili. So ilivyofika hapo, mimi nilichukulia vile vile kama opportunity ya kujitangaza kwa sababu mind you, Zilla alikuwa msanii ambaye ni mkubwa, anafanya mziki katika level ambayo ilikuwa ishakubalika na jamii locally.
Lakini kitu kingine, ikija kwenye upande wa muziki wa hip hop, tunaona kuna uhaba wa tuzo, especially kwenye upande wa wasanii wa hip hop kwa upande wa Tanzania, tofauti na ilivyo kwa wenzetu kama kina Khaligraph, kina Nasty C, kina Cassper Nyovest aka na vitu kama hizo, wasanii ambao tunawaona hata wakiwa nominated kwenye tuzo kubwa Afrika. Vipi kwa upande wa Tanzania, unazungumziaje uhaba wa wasanii wa hip hop au muziki wa hip hop kwenye tuzo kubwa Afrika na hata nje ya Afrika?
Hakuna really shida, lakini kuna baadhi ya vitu tu tulikuwa havijakaa sawa. Mziki kama nilivyokuambia sasa hizi mziki wa hip hop sio the most popular music. The most popular mziki sasa hivi Tanzania ni Bongo Flava, ki continent kiafrika ni Afropop. Unaona, Afropop, Afrobeat, whatever. So hata Zouk ipo, hata Lingala ipo tena as popular as it used to be, hata Decale, Coupe Decale, si whatever sio. So basically swala la kwamba aina ya mziki ambayo iko popular ni fulani inamaanisha mtu yoyote anayefanya mziki ule katika level ya juu au below above average atakuwa ni rahisi kuwa spotlighted, kuwa highlighted na kupata opportunities. Now ki globally, ki continental Africa, nchi zingine bado watu wanafanya. Kumbuka mziki wa hip hop ni mziki wa mistari, unachokiandika sio tu unavyo sound au mziki catchy, bali mistari yako unaongea nini, unasema nini. Now remember, tumeshatoka kuongelea kwamba watu wame go away from ujumbe na maudhui, wameenda kwenye catchiness. Hadi hip hop inajaribu kuwa kama mziki wa kucheza, unaona, na Bongo Flava na Afropop. Alafu kingine sisi tunarudishwa nyuma na swala kama tunafanya mziki wetu Kiswahili. Kuna international level inabidi waanze kutafsiri maneno and then some things can get lost in translation. Sababu ujue una rhyme alafu at the same time una make sense. Sasa ukibadilisha kutranslate vile vitu unavyosema huko havi rhyme tena. So basically inaturudisha nyuma kwenye kukubalika kwamba sisi ni lyricist wakali. Na ni kwa sababu maybe inatakiwa katika tuzo kuwa kuna jaji ambaye anatoka Afrika Mashariki anaweza akasema majaji wa Afrika Mashariki hawapo au wanaoenda ni watu ambao wanaojua mziki popular, hawapendi hip hop.
Kitu kingine ambacho Wakazi amezungumzia kwenye Refresh leo ni kuhusiana na album yake ya Kisimani, mapokezi ya album, malipo ya album ambayo yameingiza au mrejesho ambayo album imeingiza na vitu vingine kibao kuhusiana na album yake.
In fact, actually imenilipa because first of all CD zimeisha. Na hapa we have to print more CDs. CD zote zimeisha, alafu streaming inafanya vizuri. Nimeshindwa kuambia watu numbers za streaming vizuri kwa sababu niliingia mkataba na Kampuni moja inaitwa Mkito ambayo exclusively mwaka wa kwanza ilikuwa inatakiwa ipatikane Mkito. So sehemu zingine kama Boomplay wapi wapi ilikuwa hazipo. So ilikuwa inapatikana iTunes, Apple Music, ilikuwa inapatikana Spotify, Tidal, unaona Amazon, CD Baby na Mkito kwa hizi za local. Kwa hiyo Mdundo sijui Boomplay nilikuwa sijaweka. Kuanzia sasa hizi sasa ndio zitaanza kupatikana huku kwingine kote, Deezer wapi Boomplay kuanzia huu mwaka baada ya kuwa umeisha. So streaming numbers kidogo nilikuwa ziko za Mkito zaidi kuliko za sehemu nyingine, na zenyewe zimefanya vizuri, nimeona returns. Alafu CD kama hivyo nasema zimeuzika. Alafu impact ya album imekuja in more ways. Kumbuka nilifanya launch ambayo nilifanya na live music ambayo ikanisababishia hata status yangu as an artist ikakuwa, I started having corporate sponsors na nini. Kwa hiyo since then nikaanza kuwa napata more shows, alafu sio tu show za kidogo, kila mtu anataka nimpe show kama ile ambayo aliiona kwenye uzinduzi. So nikapata show nyingi zaidi ambazo zikawa kipato changu kikakua as far as kile ambacho waga kila siku nakiomba kwenye show kikapanda based on thamani ambayo album ilikuwa imenipa, na hata fan base imeongezeka. Kwa hata mtu yote akiniangalia au akitaka nije kwenye event yake na kwenye mambo yake tofauti, kwa mfano mtu akisikia album anasikia wimbo kama Kwa Nini au wimbo si kuhusu siri ya mafanikio, anaweza akasema maybe unaweza nikadeal naye kwenye project yangu hii hapa au project fulani. So basically mimi imenilipa kwa sababu kama tunavyosema malipo ni zaidi ya njia moja, lakini kifedha imenilipa pia na inaendelea, kwa sababu kumbuka vile vile sisi watu wa hip hop tunachofanya saizi tunafanya direct transaction kwamba CD zikiisha unamuuzia mtu digital copy kwa email au kwa WhatsApp. Kwa watu wanatuma hela alafu unamrushia. Na hivyo vitu hadi ninavyoongea leo asubuhi yenyewe nimeuza album.
Refresh.